Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Law imtathalna bihadha al-asl al-azim fala hasada fi al-mujtama' wala baghdha wala shahna wa sanakunu ummatan wahida. Lau tukiifanyia kazi hadithi hii na tukaufanyia kazi msingi huu madhubuti, hakuna hasadi katika jamii. Vipi utamhusudu ndugu yako hali ya kuwa wewe hupendi kuhusudiwa? Hakuna magomvi katika jamii. Vipi utasababisha ugomvi na shari kwa ndugu yako hali ya kuwa wewe hupendi shari hiyo ikufika katika nafsi yako? Wala hakutakuwa na dhulma katika jamii. Huwezi ukamdhulumu ndugu yako hali ya kuwa wewe hupendi kudhulumiwa. Lau tukuifanyia kazi hadithi hii tukapambika na msingi huu, tutakuwa ni mwili mmoja, hakutokuwa na magomvi, tutashikamana Waislamu. Hilo ameliashiria Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile hadithi aloitaja al-Imam Muslim rahimahullah, hadithi ya Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mathalu almu'minin fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasad idha ishtaka minhu 'udhun tadaa lahu sairu aljasadi bisahari walhumma. Tuchukue mafunzo kwenye hadithi hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mathalul mu'minin, mfano wa waumini, fi tarahumihim, katika kule kuhurumiana kwao. Wewe unapenda kuhurumiwa, mhurumie ndugu yako. Wataatufihim, na kufanyiana kwao upole. Watawadihim, na kule kupendana kwao. Kamathali ljasad, ni kama mfano wa kiwiliwili, mwili mmoja. Idha ishtaka minhu udhun, kiungo kimoja kinapopata matatizo kikaumwa, tadaa lahu sairul jasad, vinaitana kwa ajili ya kiungo hicho viungo vyote vya mwili mzima. Bisahari walhumma, kwa kukesha na homa. Hebu tuiangalie hii hadithi kisha tuiweke kwenye maisha yetu. Je, sisi tuko hivyo? Tuko sawa na mwili mmoja? Angalia mfano, lau wewe ukajikwaa kwenye kidole, tuseme ni kidole kidogo cha mwisho cha mguu, ukajikwaa au ukachomwa na kimwiba, je, mikono itasema ah, hilo ni jambo la kidole, mimi alinihusu? Au moyo utasema hilo alinihusu? Au macho? Au utaendelea shughuli zako? La, angalia mwili ulivyo. Kwanza shughuli zitasimama, mikono itateremka kushika mguu na kuangalia ni mwiba gani ambao umeudhuru kidole na kutoa. Macho yatashughulishwa, moyo utauma, wala utosema ah, hili jambo la kidole, bali kama jambo ni kubwa, mtu yuko radhi anakwenda kununua dawa. Ulimi unavumilia uchungu wa dawa kwa tatizo ambalo la kidole wala si lake. Ina maana jambo la kidole ni jambo la mwili mzima. Hivyo tungekuwa Waislamu tuko hivyo, jambo la mwenzako ni la kwako. Muislamu kapata madhara ni sawa na wewe, unamsaidia. Amepata shida ni sawa na wewe, unamsaidia. Wewe una kheri unaijua, unamfikishia. Eh bwana, ndugu yangu, kuna kheri moja mbili tatu, hebu tuifanye. Kuna shari umeigundua ya dunia au ya akhira, unamzindua Muislamu. Eh bwana, kwa njia hii unayokwenda kuna shari itakufika. Astaghfirullah li wa lakum. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa aqimis salat.